Yesu asifiwe mpendwa, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Tunasoma neno la Mungu toka katika Zaburi ya 27 mstari wa 4, anasema, neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Amen. Kwa hiyo tunaona neno la Mungu hapa linasisitiza kwamba kama kuna jambo la maana ambalo unaweza kuitafuta katika maisha yako ni kukaa pamoja na Mungu na kukaa pamoja na Yesu Kristo katika maisha yako. Nataka nikuambie uwe ukae katika mazingira ya maombi asubuhi, mchana na jioni, kila wakati katika roho, kwa sababu unajua ya kwamba ukikaa nyumbani mwa Bwana, Yesu akitokea mawinguni utakuwa mmoja wa watu watakaonyakuliwa. Lakini kama utaifuata dunia hii na udanganyifu wa dhambi, kuwafuata marafiki wabaya, kufuata mambo ya ushirikina, ujue ya kwamba umejitengenezea mazingira mabaya. Nataka nikutie moyo, ni wakati wa uweza kumwangalia Bwana katika maisha yako na kuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Hebu achana na maisha ya dunia, hebu achana na maisha ya uzinzi na ukahaba. Kaa katika mazingira ya kumtafuta Mungu wako usiku na mchana. Barikiwe sana, nikutakie neema ya Mungu. Tukae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yetu na tuutazame uzuri wa Bwana, na Yesu atakapotokea mawinguni, basi tumlaki hewani, twende naye milele na milele. Mungu Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya mpendwa huyu ambaye Baba amelisikia neno lako Mfalme, ya kwamba anapaswa kukaa nyumbani mwako na hakuna namna nyingine ya kukaa nyumbani mwako isipokuwa kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, katika jina la Yesu